Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena katika siku nyingine ya mwendelezo wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Nataka tusafiri turudi tena katika eneo la Mashariki ya Kati kwa kuzingatia kwamba joto la kisiasa limekuwa likiongezeka siku baada ya siku katika eneo la Mashariki ya Kati. Na leo uchambuzi wetu utatazamia au utaangazia katika mambo takriban matatu. Cha kwanza, harakati za jeshi la Iran kujibu mapigo au kufanya kisasi cha kile kilichofanywa na Israel takriban kama miezi miwili nyuma baada ya kuuliwa kwa Ismail Haniyeh katika mji wa Tehran. Lakini vile vile jambo lingine lilitokea simultaneously, wakati hilo linatokea, wakati huo huo vile vile kuna uvamizi ambao umefanywa na vijana wawili wa Kipalestina katika mji wa Tel Aviv, ikapelekea kufariki kwa watu takriban 6 mpaka watu 8 kulingana na ripoti ambazo zimeendelea kutoka. Lakini vile vile jeshi la Israel limekuwa katika harakati za kufanya ground offensive, kufanya kuingia kwa njia ya ardhi katika maeneo ya kusini mwa Lebanon. Tukianza na la mwisho la Israel kuvamia kusini mwa Lebanon baada ya kufanya baadhi ya mashambulizi ya anga katika site takriban kama 3000 mpaka 3500 ambazo zinakisiwa kwamba ilikuwa ni maeneo ambayo zinapatikana baadhi ya facilities, baadhi ya miundombinu ya kundi la Hezbollah. Inaonekana kwamba jeshi la IDF limejiridhisha kwa upande mmoja au mwingine kuingia katika upande wa ground offensive. Miongoni mwa miji walioamua au inaonekana kama wameplani kuingia kwa sasa hivi wameanza kuingia katika mji wa Yarum. Mji wa Yarum ni mji unaopatikana kusini mwa Lebanon. Lakini ni katika yale yale maeneo ambayo yanaonekana kwamba maumbile yake au umbile la tabia ya nchi ya hilo eneo, maana yake ni maeneo ambayo yanapatikana miinuko ya kiasi fulani, yani eneo lake kijiografia jinsi lilivyo, maana yake ni eneo ambalo lina miinuko kwa kiwango fulani, lakini vile vile aina fulani ya mawe makubwa au wakati mwingine kokoto, na hiyo inakwenda mpaka katika maeneo ya Baka, katika lile bonde la Baka linalopatikana katika upande wa mashariki, kusini mashariki mwa nchi ya Lebanon. Maeneo haya hasa ni maeneo ambayo inaonekana kwamba taarifa nyingi zinaonyesha kwamba Hezbollah ngome zao nyingi ziko katika maeneo hayo. Maana yake ni maeneo ambayo linapatikana zile chemba kubwa za kuhifadhia silaha vile na wanajeshi kuweza kujificha wa jeshi au kundi la Hezbollah. Mpaka sasa hivi kinachoonekana ni kwamba wamefariki wanajeshi wa Israel takriban wanajeshi 8 kwa hii siku ya leo, kwa ripoti ya leo jinsi hizi zinavyoonyesha. Walijaribu kufanya kuizunguka ile Yarum, lakini inaonekana kwa upande mmoja au mwingine, wakati wanajaribu kuzunguka wakawa wamekuwa exposed, wakawa wameonekana, na hivyo Hezbollah wakaweza kufanya ambush kubwa kiasi cha kupelekea kupatikana kwa baadhi ya majeruhi, lakini vile vile kufariki kwa wanajeshi takriban 8 kulingana na ripoti za IDF zilizopatikana hivi recently kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho. Lakini vile vile jeshi la Israel linaonekana kwamba limejikusanya katika maeneo ya Metula, katika maeneo ya Kiryat Shimona, ni katika baadhi ya maeneo ambayo inaonekana kwamba wameweza kujikusanya, na Hezbollah wamekuwa wakifanya mashambulizi makubwa katika maeneo hayo, kwa sababu inaonekana kana kwamba walikuwa wamejikusanya maeneo hayo ili waweze kutafuta entrance ya kuweza kuingia. Lakini kingine ambacho tunakiona ni kwamba upande ambao wameamua kuingia au kukusudia kupitia upande huo jeshi la Israel ni upande ambao watakwenda kukutana na jeshi katika department ya Ridwan. Hezbollah wana kikosi kazi au kikosi cha jeshi ambacho kinakusanya watu ambao wako well trained professional, watu ambao wana uwezo mkubwa wa kupigana na wana rekodi nzuri ya kuleta ushindi katika kundi la Hezbollah lilipokuwa likipambana katika sehemu mbalimbali kama kipindi kile linapambana na kundi la ISIL. Kwa hivyo Ridwani Special Force, hii ni special force ambayo ina watu wenye nguvu, wenye uwezo mkubwa, wako well educated katika upande wa masuala ya kivita. Na ndio maana hata makadirio ambayo yalikuwa yanafanywa na Benjamin Netanyahu na serikali yake kwamba wanakusudia kufanya limited offensive, kufanya mashambulizi ambayo yatakuwa kimuda, hayatachukua muda mrefu.
Kimuda wanakusudia kwamba isichukue muda mrefu, ikiwezekana ndani ya miezi 3 mpaka kufikia mwezi Desemba hiyo operation ya hiyo imekwisha. Lakini kiuhalisia, kulingana na aina ya upande ambao kwanza wamechagua kuingia, maana yake ni upande ambao utawakutanisha na jeshi au department ya Hezbollah ya watu ambao wako very strong, wako well trained professional. Kwa hivyo estimation au makadirio yale miezi 3 tunaamini kwamba yanaweza yakavuka, na definitely yanaweza yakavuka kwa upande mmoja au mwingine. Lakini vile vile kwa kuzingatia lengo ambalo Israel wenyewe wamedeclare kwamba wanakusudia kuitoa Hezbollah kutoka kusini mwa mto Litani ili kuweza kutekeleza azimio la Umoja wa Mataifa namba 1701, yani 1701, ambalo lilikuwa linataka kusini mwa mto Litani pasipatikane deployment ya namna yote, usipatikane uwekezaji wa namna yote wa masuala wa kijeshi. Maana yake liwe ni eneo ambalo ni safe zone. Wanajeshi wa Lebanon au vikundi vya Lebanon havitakiwi kuingia katika eneo hilo, wala Israeli isiingie katika eneo hilo, jambo ambalo Hezbollah wanaona kwamba si jambo la sawa, kwa sababu ile ni sehemu ya nchi yao, na ndio maana wameweza kufanya uwekezaji mkubwa katika upande wa military equipment katika eneo husika. Kwa hiyo Israeli mpango wake hasa ni kuitoa Hezbollah kutoka katika kusini, eneo la kusini mwa mto Litani, lakini Hezbollah wanasema kwamba hapana, hili ni eneo la nchi yetu na hivyo tuna haki ya kukaa katika eneo hili, pamoja na kwamba katika eneo baina ya mpaka wa Israel na Lebanon kuelekea katika mto Litani, katikati yake kuna eneo ambalo tulipata kuzungumza linaitwa Blue Line, yani Blue Line area, ambayo ni eneo lililowekwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuilazimisha Israeli iweze kutoka chini ya eneo hilo la Blue Line, na ni maeneo ambayo yalikuwa yanapatikana wanajeshi wale wa Umoja wa Mataifa ambao ilikuwa ni kikosi kazi kilicholetwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kutazama masuala ya amani katika eneo hilo, katika miji kama ya Naqoura, katika miji kama ya Tyre, ni maeneo ambayo yanapatikana hao wanajeshi wa Umoja wa Mataifa ambao kazi yao wao inakuwa ni ma-observers tu, lakini kulingana na mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea, as if kama wamepewa order sasa hivi waweze kutoka katika maeneo hayo ili kuweza kupisha hayo mapigano na isipelekee kwamba wakaweza kudhurika kwa namna moja au kwa namna nyingine. Kwa hiyo mapigano yamekuwa yanaendelea sasa hivi, yamekuwa yanaendelea na tunategemea kwamba mapigano hayo yanaweza yakachukua muda mrefu kuliko vile inavyotarajiwa, kwa kuzingatia pia maamuzi mengi yanaonekana ya mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa sasa hivi baina ya Hezbollah na jeshi la IDF, wakati mwingine yanakuwa hayaamuliwi zaidi katika eneo lile la vita, yanaamuliwa nje ya hapo. Kwanza katika upande wa Hezbollah kuna kitu kimoja ambacho kinatakiwa kifahamike kwamba Hezbollah, Houthi, vikundi vyote ambavyo vinapatikana katika ule mstari tunaita Axis of Resistance, maana yake kuanzia Lebanon kuingia katika sehemu, kuingia katika miji kama ya kwenda maeneo ya Syria, kwenda maeneo ya Iraq, kwenda katika maeneo ambayo yanapatikana hao Houthi. Hivi vikundi vyote vinapeleka kiapo chao cha utii kwa Ali Khamenei, yule kiongozi wa kidini ambaye anapatikana kule Iran. Wote hawa anayetoa oda ya mwisho maana yake ni Ali Khamenei. Na ndio maana hata kuuliwa kwa Hassan Nasrullah, maana yake Hassan Nasrullah yule alikuwa ni kama mwakilishi tu, lakini oda ya mwisho inatolewa na Ali Khamenei. Na ndio maana tunaona kwamba mgogoro huu hautakuwa mwepesi wala hautakuwa wa muda mfupi kama hivyo ambavyo unajaribu kuzungumzwa kwamba itakuwa ni operation ya muda mfupi au operation itakayochukua tu eneo dogo. Itakuwa ni tofauti kidogo kwa kuzingatia kwamba oda ya mwisho haitoki kwa wale wanaopigana pale. Oda ya mwisho inatoka kutoka kule Iran. Lakini vivyo hata katika upande wa Israel, mpaka sasa hivi inaonekana kama Marekani bado analeta silaha, na hii kuleta silaha maana yake ni kukubaliana na kile kinachoendelea katika upande wa maamuzi ambayo yamekuwa akifanywa na Benjamin Netanyahu pamoja na washirika wake katika umoja unaounda serikali ya pale Tel Aviv. Na hii ni kuonyesha kwamba hata discussion, hata maamuzi ya Tel Aviv au maamuzi ya Israeli kwenda kupigana, labda kwenda kupigana na Hezbollah na mfano wake, ni maamuzi ambayo wakati mwingine yanaonekana yanakuwa engineered sio pale Tel Aviv. Ni maamuzi ambayo yanafanyika nje ya Tel Aviv. Na maana unakuta kwa mfano kama safari ya Benjamin Netanyahu kipindi anauliwa Ismail Haniyeh, kwanza alienda Marekani, kutoka Marekani akaja ndio akauliwa Ismail Haniyeh.
The second time unaona alipouliwa Hassan Nasrallah alikuwa amekwenda ndiyo kufanya presentation katika Umoja wa Mataifa kama ilivyo ada kwamba kwenye mwezi wa 9 mara nyingi wale viongozi wa nchi huwa wanakwenda kufanya presentation katika Umoja wa Mataifa, wanapewa muda wa kufanya presentation katika Umoja wa Mataifa. Lakini ukiangalia tukio pia limetokea wakati Benjamin Netanyahu pia amekwenda katika safari ya Marekani, alipokuja ndo kwa hiyo ina maana unaona kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa au dalili zinavyoonyesha Israel inatumika wakati mwingine kama proxy wa Marekani kwenye kutekeleza baadhi ya mashambulizi, na maana unakuta kwamba lazima awasiliane na Marekani kwenye kutekeleza baadhi ya mashambulizi. Na Hezbollah the same ways inaonekana pia vile vile kwa hakika ni proxy wa Iran kwenye kutekeleza baadhi ya mashambulizi. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunachokiona ni kwamba mapigano yanaendelea katika kesi ya Hezbollah na I mean, na jeshi la IDF, lakini tunategemea this will be a long time battle. Hii itakuwa ni vita ya muda mrefu kwa kuzingatia mazingira ya wafanya maamuzi, sio wale wanaopatikana katika mazingira yale ya kivita, lakini vile vile kwa kuzingatia kwamba vita hii ni vita ya malengo ambayo tumekuwa tunakariri mara nyingi, ni vita ya malengo. Lengo la Benjamin Netanyahu na serikali ya Israel ni kuwarudisha watu kaskazini. Hii imekuwa ni pointi ya nne ambayo wameiongeza katika malengo waliokuwa wameiwekea kule upande wa Gaza, kama kufanya dismantling ya miundombinu ya Hamas, kuiondoa Hamas katika ile political position yake, kuifanya dismantling ya Hamas kiujumla. Lakini imeongezeka pointi ya nne ambayo ni pointi ya kurudisha watu kaskazini. Kwa hiyo ina maana Israel wanachokipigania sasa hivi ni kuwarudisha watu kaskazini kama sehemu ya utekelezaji wa plani ya vita. Ina maana ikishindikana kuwarudisha watu kaskazini, maana yake ni kwamba watakuwa wameshindwa kwa mara nyingine. Na ukiangalia Hezbollah wao walichokisimamia, wamesimamia kwamba watu hawawezi kurudi kaskazini mpaka ipatikane ceasefire katika upande wa Gaza. Ina maana Israel wakiweza kuwarudisha watu wao kaskazini, maana yake ni kwamba Hezbollah itakuwa wameshindwa. Na Hezbollah wakiweza kuwarudisha watu, wakiweza kuzuia watu wasirudi kaskazini, maana yake Hezbollah watakuwa wameshinda. Kwa hiyo unaweza ukapata definition ya namna gani kwamba tafsiri ya mapigano haya yanapoelekea na picha kamili ya mgogoro utakuwa ni mrefu kwa kiwango gani, kwa sababu maanake kila mmoja anaweza akashika position ya kuhakikisha kwamba yeye hashindwi katika uelekeo wa mgogoro. Lakini wakati haya yanaendelea na yakiwa yamepangwa yaendelee, tumeona jana nchi ya Iran imeweza kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Israeli. Imefanya mashambulizi katika maeneo ya Netzarim Corridor kule upande wa Gaza. Kwa kuzingatia pale Netzarim Corridor, Israel walikuwa wameweka baadhi ya vituo pale ili kuwa ni sehemu ya utekelezaji wa plani yao ya kuhakikisha kwamba Gaza wanaigawanya sehemu mbili, inagawanywa katika upande wa kusini na katika upande wa kaskazini. Kwa hivyo wameshambulia katika mashambulizi yaliyorushwa jana, yameshambulia pia katika sehemu ya Netzarim Corridor. Lakini vile vile wameshambulia katika base ya Nevatim. Base ya Nevatim inayopatikana katika maeneo ya Beersheba, katika mkoa wa Beersheba, ambayo iko katika jangwa la Negev Desert. Kwa hiyo wameweza kushambulia pia katika Nevatim. Lakini vile vile wameshambulia katika Herzatim ambayo inapatikana kaskazini ya jangwa la Negev Desert. Vile vile wameshambulia katika eneo la Ashdod natural gas station, maanake kituo kile cha uzalishaji wa natural gas katika mji wa Ashdod ambacho kimekuwa designed kwa ajili ya kusapoti bandari ya Ashdod inayopatikana juu kidogo ya mji wa Ashkelon na chini kidogo ya mji wa Tel Aviv. Lakini vile vile wameshambulia katika base ya Tel Nof ambayo ndiyo base mama ya upande wa, yani katika upande wa airbase za nchi ya Israeli. Hii ndio base ya zamani na ndio base kuu pale katika mji wa Tel Aviv, maana yake inapatikana kusini kidogo ya mji wa Tel Aviv. Vile vile wameshambulia katika base ya Glilot au base namba 8200 inayopatikana katika upande wa Golan Heights, ambayo ni base kubwa miongoni mwa base kubwa ambazo zinakusanya wanajeshi wengi wa jeshi la Israel. Ni base ambayo inaanza kuchukua vijana kuanzia wakiwa na miaka 16 mpaka 18 kwa ajili ya kuanza kuwaingiza katika mifumo ya kiintelijensia, kuwafundisha lugha tofauti tofauti kama za Kifurusi, kama zile ambazo zinatumika katika nchi ya Iran.
Kwa hivyo mashambulizi mengi yanaonekana kwamba yame target katika baadhi ya center, katika airbase, katika upande wa military base ya kawaida, katika upande wa infrastructure kama katika ile kule Ashdod, katika upande wa ile sehemu ya uzalishaji wa umeme na sehemu ya uzalishaji wa gesi katika mji wa Ashdod unaopatikana juu kidogo ya mji wa Ashkelon. Kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa na Iran kwa siku ya jana, bado yanaonyesha kile kile ambacho tumekizungumza kwa upande wa vikundi ambavyo vinapatikana katika Axis of Resistance. Maana yake ukizungumzia vikundi kama Hezbollah, ukizungumzia kama vikundi kama Houthi ambavyo vinarejesha kiapo chake kwa utii kwa Ali Khamenei. Shambulizi la jana linaonyesha kabisa kwamba maamuzi ya jeshi la Iran kwenye kufanya mashambulizi au kufanya maamuzi ya namna yoyote, maamuzi ya mwisho hayatoki kwa Rais Masoud Pezeshkian. Maamuzi ya mwisho yanarudi kutoka kwa Ali Khamenei, yule kiongozi wa kidini ambaye yuko pale Iran. Yeye ndiyo mwenye maamuzi ya mwisho ya kwamba pashambuliwe au pasishambuliwe. Ukiangalia katika sababu ya kuchaguliwa kwa Rais Masoud Pezeshkian, kikubwa zaidi ilikuwa ni kuiunganisha Irani na nchi ambazo zimeiwekea vikwazo Irani, maanake nchi kama Marekani, nchi za Magharibi, ili kuweza kupunguza baadhi ya vikwazo, kuifanya Irani iwe na ahueni katika upande wa uchumi wake. Hiyo ilikuwa ni sababu kubwa iliyomfanya Masoud Pezeshkian aweze kuteuliwa. Na ukiangalia toka mashambulizi yaliyofanyika ya kuuawa kwa Ismail Haniyeh yaliyofanyika katika mji wa Teheran, Iran ilionekana kana kwamba imekubali ile delaying tactics, imekubali ile mbinu iliyotumiwa na nchi za Magharibi kuifanya isubiri, na kipindi inasubiri palionekana kuna flowing kubwa, kuna kuingia kwa ndege nyingi za kivita kama tulivyopata kueleza katika vipindi vyetu vya nyuma, kuingia kwa ndege nyingi za kivita katika mji wa Tel Aviv, maana yake kutokea katika baadhi ya kambi kubwa za Marekani kama ile inayopatikana katika upande wa kule Qatar, lakini vile kutoka katika nchi nyingine za magharibi kuleta baadhi ya silaha pale, ikiwemo vile vile Marekani kusogeza baadhi ya manuari zake katika Strait of Hormuz, katika mlango bahari wa Hormuz. Movement hii maana yake ilikuwa inaakisi kwamba Irani haiwezi kufanya shambulizi hata kama patakuwa hakuna ceasefire katika upande wa Gaza ambayo ilikuwa imeahidiwa na Marekani kwamba Irani asishambulie na yeye Marekani itashughulikia katika upande wa ceasefire. Siku zimekuwa zikiendelea kwenda na kinachoendelea sasa hivi sio ceasefire tena, bali ni escalation, ni kuendelea zaidi kwa kutanuka zaidi kwa mapigano. Maanake imetoka Gaza sasa hivi imeingia mpaka katika upande wa Lebanon, na mashambulizi yamekuwa sio tu katika upande wa kusini, bali vile mpaka katika upande wa katikati ya mji kama wa Beirut. Jeshi la IDF limekuwa likitoa baadhi ya instruction kwamba toa baadhi ya maelekezo kwamba hapa watu wahame, hapa watu wahame, na maana ikifanya mashambulizi mpaka katika maeneo ya mji wa Beirut. Maana yake ni kwamba tafsiri yake ni kwamba ahadi iliyokuwa imetolewa ya kwamba Iran isifanye retaliation, isilipize ile mashambulizi yaliyofanywa na nchi ya Israel ambayo actually yalikuwa ya kuwavunjia adabu Iran na kuwa undermine ule uwezo wao kwamba tunaweza kushambulia ndani ya Teherani na nyinyi msifanye kitu chochote. Na kutokana na kile ambacho kimetokea karibia wiki mbili zilizopita kwa jeshi la IDF kufanikiwa kufanya tactical maneuver, kufanya move ya kuwaua baadhi ya watu muhimu katika kundi la Hezbollah na mwisho mpaka kumuua General Secretary wa Hezbollah Hassan Nasrallah. Maana yake kwanza, hiyo ilikuwa ni embarrassment kubwa sana, ilikuwa ni udhalilishaji mkubwa sana kwa Iran kwamba tumemuua Ismail Haniyeh katika ardhi yenu, lakini vile tumewaua watu wenu ambao nyinyi mnawaamini katika sehemu nyingine na hamwezi kufanya chochote. Mpaka takriban wiki mbili nyuma tulisema kwamba Benjamin Netanyahu alikuwa kwa upande wa nchi za magharibi amepata credit kwamba ameweza kuwaua watu ambao vile vile miongoni mwao ni katika watu ambao wao walikuwa wakiwatafuta. Lakini kilichofanywa na Iran kwa siku ya jana kushambulia katika sehemu muhimu kama katika Nevatim Airbase ambayo actually imekuwa connected na kule Arizona Marekani, ambapo kuna base kubwa ya masuala ya anga kule Marekani, na ni moja katika base. Nevatim Air Base ni base ambayo inalindwa kwa kiasi kikubwa, yani airspace yake ni katika airspace ambayo zinalindwa kwa kiasi kikubwa kuliko sehemu nyingine yote pale Mashariki ya Kati. Kitendo cha Iran kushambulia mara ya pili, maana yake katika shambulizi la kwenye mwezi wa 4 alipiga katika Nevatim, na leo pia amepiga, jana tena amepiga shambulia tena katika Nevatim. Tunasema kwamba hii ni embarrassment kubwa sana kwa Benjamin Netanyahu na kwa Israel. Maana yake wamefanyiwa udhalilishaji mkubwa, kwanza kuonyesha kwamba zile anti-ballistic missile zao kuanzia katika David Sling, ukija katika Iron Dome, ukija katika Arrow system, maana yake haziwezi, kwa sababu system ambayo imetumiwa na Iran, maana yake wamerusha zile ballistic missile. Ballistic missile walizozituma zimeweza kufanya saturation ya system, maana yake imezifanya zile system zipokee yale mashambulizi wakati yanakuja, na wakati kwamba zinaonekana kwamba zinaelekea kuchoka kwa kiwango fulani, zikaja attacks nyingine ambazo zikaweza kwenda kupiga katika zile hit, katika target ambazo zinatakiwa. Na maana unakuta kwamba zimepiga katika sehemu muhimu ambazo ziko well protected, ukiachilia mbali kwamba Israel ilibidi wafanye evacuation katika baadhi ya base zake ambazo zinapatikana kaskazini kidogo mwa mji wa Tel Aviv. Kwa hivyo tunachokiona ni kwamba ni embarrassment kubwa sana, pamoja na kwamba Marekani inaonekana kwamba na baadhi ya nchi kama Uingereza hatudhani sana kama wanatamani mtindo huu wa piga ni kupiga uendelee. Na ndio maana ukiangalia speech ambayo imetolewa na Rais Joe Biden jana akizungumza, no, leo akizungumza, anasema kwamba attack iliyofanyika ni attack ambayo imeshindwa. Ya kwanza ni defeated attack, ni attack ambayo imeshindwa, kwamba system za Israel zimepangua zile attacks ambazo zimekuwa zikiingia katika mji wa Tel Aviv au katika nchi ya Israel. Kwa hakika zile anti-ballistic missile zimejaribu kufanya hivyo, lakini hazikufaulu kwa asilimia zote. Maana yake maeneo ambayo itakiwa kupigwa yamepigwa kama kawaida. Maana yake wamepiga maeneo ambayo tumeyataja kuanzia katika Netzarim corridor, ukija katika Nevatim, ukija katika kule Ashdod, kote huko wameweza kuwataki katika sehemu ambayo wao walikusudia kuwataki, na ndio maana wanasema kwamba attack zao zimefanikiwa kwa asilimia 80, na ushahidi wa picha, videos nyingi zimekuwa zikisambaa katika mitandao kuonyesha kwamba zile attack zimefanyika. Sasa je, Israeli wanakwenda kufanya nini sasa hivi? Israeli wanakwenda kufanya nini? Tunachotegemea ni wanaweza Marekani na baadhi ya nchi ambazo zitaunga mkono Israel katika sera ya kujilinda yenyewe, wanaweza wakatumia sanction, kutumia vikwazo upande mmoja mwingine, au wanaweza kutumia system ambayo Israel amekuwa akitumia mara nyingi ya tactical maneuver, maana yake kukusudia baadhi ya watu kuwashambulia na kuwamaliza. Na hicho ni kitu ambacho tunakiona kwamba kinaweza kikawa under capacity, inawezekana ikawa ndani ya uwezo wa nchi ya Israel. Lakini kwenye kufanya attacks moja kwa moja, Israel anazo baadhi ya missile, kama Jericho 2 na Jericho 3 ambazo actually ni ballistic missile. Ni ballistic missile ambazo zina capacity ya hypersonic speed. Maana yake zinaweza kutembea takriban kama mara 25 zaidi ya speed ya sauti ambayo tumekuwa tukizungumza mara nyingi ya 343 mita per second. Inaweza ikafanya attack. Lakini kwa mwezi wa 8 tunaona kwamba kuna movement ilifanyika kutoka katika nchi ya Urusi kupeleka baadhi ya anti-ballistic missile kama S-400 kuipeleka katika nchi ya Iran. S-400 maana yake ina capacity ya kuzuia baadhi ya silaha au zile ballistic missile kama hizo Jericho 2 na Jericho 3, ina uwezo wa kufanya hivyo kwa kiwango fulani, inaweza ikafanya, pamoja na kwamba pamekuwa na rekodi hata kule katika vita ya Urusi na Ukraine, wakati mwingine zile anti-ballistic missile S-400 inaweza pia ikashambuliwa, kwa sababu sasa hivi Iran ana S-300, ambayo S-300 maana yake capacity yake ni kuzuia kuanzia katika kilomita kwa 150 mpaka kilomita 200, lakini S-400 maana yake inakwenda mbali zaidi, lakini vile vile ina uwezo wa kuzuia silaha ambazo zinakwenda katika level ya chini, na vile vile inaweza kuzuia silaha ambazo zinakwenda katika level ya juu kama hizo ballistic missile ambazo inawezekana pia zikatumiwa na Iran kwenye kushambulia baadhi ya potential areas katika nchi ya Katika nchi ya Iran. Kwa hivyo kwa kuchunga interest za Marekani ambazo zilizoko pale upande wa Mashariki ya Kati, Marekani inawezekana akaishawishi au akazuia kwa upande mmoja mwingine, akitaka kuzuia kwamba Israel isifanye mashambulizi ya mtindo ambao utafanya escalation kubwa, anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo ina maana wanaweza wakafanya retaliation, wanaweza wakalipiza kisasi, lakini wakafanya katika mtindo wa escalation management, maana yake kufanya kwa namna ambayo mgogoro hautosambaa tena ukaendelea kuwa mkubwa, kwa sababu kilichoonekana ni kwamba air defense system ambazo zilikuwa zimewashwa, kwanza inaonekana zimewashwa late, kwa sababu Marekani wakati anazungumza kwamba anategemea ndani ya masaa 12 Iran atashambulia, instantaneously Iran akaweza kufanya mashambulizi, na spidi ya zile missile ni spidi kubwa, ndio maana unakuta kwamba hiyo mashambulizi yametokea kama kitambo kama cha nusu saa tu ndio mashambulizi yameweza kutokea katika upande wa kilomita takriban kama 2000, maanake kutoka sehemu ya Tel Aviv kwenda katika nchi ya Iran ni umbali mkubwa. Unavuka nchi kama Jordan, unavuka nchi kama Iraki, unavuka nchi kama Lebanon, unavuka Syria, ndio unaelekea huko katika upande wa Iran. Maanake umbali ni mkubwa sana, lakini imeweza kuchukua muda mfupi kulingana na capacity ya zile missile ambazo zimerushwa. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Marekani akazuia hii escalation isiweze kutokea, kwa sababu behind the scene tunajua kwamba movement nyingi ambazo Israel pia imekuwa ikijaribu kuzifanya lazima zipate pia blessing, lazima zipate pia amani, ile salama, I mean baraka kutoka katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo kwa kuzuia, kwa sababu Iran walichokisema wao ni kwamba iwapo Israel wataattack basi na wao watafanya retaliation kubwa zaidi ya hii iliyotokea. Lakini maamuzi haya kama tunavyosema sio maamuzi ya Masoud Pezeshkian, rais wa nchi ya Iran. Haya maamuzi ni maamuzi ya mwisho yanatoka kwa kiongozi wa kidini wa pale nchi ya Irani, Ali Khamenei. Huyo ndio kiongozi mkuu wa jeshi, ndio kama amiri jeshi mkuu wa nchi ya Iran, na ndio amiri jeshi mkuu wa hizi vikundi vyote, hizi proxies zote zinazoonekana kama Hezbollah, kama Houthi, vyote vile viko chini yake yeye. Kwa hiyo ina maana yeye anapoamua jambo fulani lifanyike, maana yake hilo jambo litafanyika. Lakini kingine ambacho kimetokea katika siku ya jana ni mashambulizi yaliyofanywa na vijana wawili wa Kipalestina kuingia katika mji wa Tel Aviv kushambulia na hatimaye kufariki kwa watu takriban kama 6 mpaka watu 8. Aina hii ya ataki inatuonyesha kwamba kinachoendelea sasa hivi ni kujaribu kuifanya Israeli isihisi kama ipo katika sehemu salama au ipo katika amani. Juhudi zinazofanyika sasa hivi ya ukiachilia mbali Hezbollah au ukiachilia kilichofanywa na nchi ya Irani na hizi movement zingine ambazo zinaingia za kuingia miji kama Tel Aviv na kufanya mashambulizi, maana yake ni kuwafanya Waisraeli wahisi kwamba hawana amani, na lengo la kufanya hivyo maana yake ni kuleta sababu ya wananchi kuendelea kuleta pressure kwa Benjamin Netanyahu kufanya maamuzi kuhusiana na swala la watu waliotekwa walioko katika eneo la Gaza, kwa sababu mgogoro wote unaoendelea mpaka sasa hivi chimbuko lake hasa inaonekana ni upande wa Gaza, jambo ambalo tunaona kwa upande mmoja au mwingine kwa Benjamin Netanyahu bado hatuamini kwamba linaweza likabadilisha maamuzi yake, labda itumike force ya namna nyingine. Hatutegemei kwamba inaweza ikabadilisha maamuzi yake, kwa kuzingatia kwamba views au mitazamo ya Waisraeli bado haiungani, ni mitazamo ambayo imekuwa ikitofautiana. Katika upande wa Gaza wamekuwa wanakubaliana kwamba wamekuwa hawakubaliani, wako wanaona kwamba tukubali tuwatoe wale mateka, na wako wanaona kwamba tuendelee kupigana. Lakini katika upande wa kaskazini, katika upande wa kupigana na Hezbollah, wote wanakubaliana, majority yani wanakubaliana kwamba tukapigane na Hezbollah. Lakini hichi ambacho kimefanywa na Irani siku ya jana na hiki ambacho kimetokea cha kuuliwa kwa watu takriban kama 6 mpaka 8, maana yake kilichofanyika psychological ni kuleta confusion. Baada ya kuwa mauaji yaliyotokea siku kadhaa nyuma ya kuuliwa kwa viongozi wa Hezbollah yalitengeneza psychology ya kwamba tuna uwezo wa kupambana na hivi vikundi vyote na kupambana na nguvu yoyote inayotoka nje kwa ajili ya kuishambulia Israel. Lakini hichi ambacho kimefanywa na Iran na hiki ambacho kimefanywa na hawa vijana wawili kushambulia katika eneo la Tel Aviv, lengo lake kubwa ni kubadilisha saikolojia, kuibadilisha saikolojia kwamba bado Israeli sio sehemu salama, ni sehemu ambayo bado haina usalama, na ili iweze kuwa salama, basi italazimika iingie katika makubaliano ya amani na wale wanaozunguka katika eneo ambayo liko mipakani mwa Israel. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba siasa ya Israel inapitia katika kipindi kigumu na siasa ya Mashariki ya Kati vile vile inapitia katika kipindi kigumu, kipindi ambacho kama hazitotumika busara za namna yoyote, maana yake tunategemea kwamba mgogoro huu utakuwa mkubwa sana. Mgogoro huu utakuwa mkubwa sana. Pia kwa kuzingatia pointi ya mwisho ni kwamba nchi kama Iran tulipata kuzungumza siku za nyuma kwamba ni nchi ambayo actually sio ya Waarabu. Iran sio nchi ya Waarabu, lakini ni nchi ambayo imeathiriwa na siasa za Mashariki ya Kati, maanake katika upande wa nchi za Kiarabu. Iran hasa wale ni wa Persian, tunasema ni Wafursi. Sasa kwa kuzingatia kwamba wao si Waarabu, lakini wameathiriwa zaidi na siasa ya bara lile la Arabuni au eneo lile la Arabuni, narrative pekee au pointi pekee inayoifanya kwamba Iran iendelee kuwa na nguvu katika eneo la Mashariki ya Kati kubwa zaidi ni narrative ya Palestina, kwa sababu issue ya Palestina ni issue ambayo inawakusanya watu wengi katika eneo la Arabuni bila kujali dini zao, bila kujali madhehebu yao, bila kujali makabila yao. Majority ya Waarabu wanaona kwamba Wapalestina wanakuwa undermined, kana kwamba wanaonewa, ndicho wanachokiamini. Kwa hivyo yoyote ambaye anapita mbele kwa ajili ya kuwatetea Wapalestina, maana yake ushawishi wake katika eneo la Arabuni unakuwa mkubwa, na ndiyo kitu ambacho Irani inachokisimamia kwamba ili kuendelea kuwa na ushawishi katika eneo la Mashariki ya Kati, maana yake lazima uchague narratives ya kushika, na narrative sahihi ambayo Irani imeamua kuishika ni narrative ya Palestina, na hatuamini kwamba kutakuwa na mabadiliko ya namna yoyote katika sera za Irani kuhusiana na Palestina, na ukizingatia kwamba issue ya Palestina sasa hivi imekuwa tena sio issue ya Mashariki ya Kati, imekuwa ni issue ambayo karibia dunia nzima. Tumeona maandamano yakifanyika katika nchi kubwa, nchi za magharibi ambazo ilikuwa haitarajiwi kwamba kuna maandamano yatafanyika London, yatafanyika New York, yatafanyika miji kama Chicago, yatafanyika miji kama ya Brussels kwa ajili ya kusema kwamba Wapalestina wanatakiwa ifanyike kama ni ceasefire au kuona kwamba labda wanaonewa na mfano wa vitu kama hivyo. Ina maana ni kuonyesha kwamba ile topic ya Palestina imevuka katika mipaka ya eneo la Mashariki ya Kati. Na kwa kulizingatia hilo, ndio maana hata ukijaribu kufuatilia hata katika mitandao ya kijamii au ukifuatilia katika broadcast za kawaida ambazo zinahusisha opinion za watu, kuna watu pia upande wa nchi za magharibi ambao wamekuwa wanakubaliana na misimamo ya nchi kama Iran, kitu ambacho kwa siku za nyuma ilikuwa ni kitu kigumu kukiona, lakini yote ni kwa sababu ya kushika narrative ya Palestina. Na kuna nchi ambazo ni giant pale Mashariki ya Kati, nchi kama Saudi Arabia, ukiangalia katika opinion au katika mawazo ambayo yanatolewa na watu, wakati mwingine inakuwa haihitajiki sana, kwa sababu haikupita, yani haikuamua kupita front moja kwa moja kwenye kesi kama Iran inavyoonekana ilivyopita front kwenye kesi ya Palestina. Kwa hiyo tunaona kwamba kama busara hazitatumika, tunategemea this will be a long time battle. Hii itakuwa ni vita ya muda mrefu sana, na hiki kinachoendelea maana yake ni kama prelude, ni kama mwanzo wa cheche ya vita ambayo itakuja kuwa ni vita kubwa sana kama busara haitotumika. Yako mambo mengi ambayo yanaendelea kutokea, na bila shaka tutaendelea kuhabarishana kwa kadri movement zitakavyokuwa zikiendelea, kuanza kupima kwamba je, Iran na Israel watachukua option gani kwenye kulipiza hiki ambacho kimefanywa na Iran, pamoja na kwamba Iran wanasema hiki tulichokifanya sisi ni retaliation, ni kujibu mapigo ya kile ambacho nyinyi mlikifanya katika mji wa Teherani. Lakini vile vile muendelezo wa hichi kinachoendelea katika upande wa kusini mwa Lebanon, vita baina ya Israel na Hezbollah, makadirio ni ya muda mfupi, lakini hatujui kwa hakika kama muda mfupi unaotegemewa labda hiyo miezi mitatu, kwamba kweli itaishia katika miezi mitatu. Maanake tunachokiona ni kwamba kuna uwezekano mkubwa vita ikachukua muda mrefu, kwa kuzingatia kwamba aina ya watu ambao Israel anaenda kupambana nao, miundombinu jinsi ilivyo, lakini vile vile jiografia ya eneo la Lebanon jinsi lilivyo. Lakini jambo lingine ni hii influence za watu kuwa wanaingia katika baadhi ya miji ya Israel, pia linatupa wasiwasi kwamba ni sera gani iweze kutumika ili kuweza kuzuia, kwa kuzingatia pia eneo la Israel ndani kuna Wapalestina takriban au kuna Wapalestina takriban 20% wanaunda ile society ya Israel, asilimia kama 10 na asilimia kama 80 au 79 maanake inaundwa na wa Israel maanake wenye asili ya Kiyahudi, lakini asilimia takriban 20 inaundwa na Waarabu, jamii ya Kipalestina. Kwa hiyo ina maana ni sehemu ambayo Inakusanya pia Waarabu na wanaweza wakafanya baadhi ya matukio kwa ushawishi wa namna yoyote. Sasa Israel itafanya namna gani ili kuweza kuzuia hizi movement ni mambo ambayo tunategemea kwamba tutaendelea kuhabarishana kwa kadri muda unavyozidi kwenda. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuomba tusahau subscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.